24.
24. Na mmekaa kwa uhusiano kwa muda gani?
Nielekea miaka 2.
Okay.
Na mzee ana miaka mingapi?
Ako na 33.
Haya, shikilia hapo kidogo tumpigie tusikie anasemaje na tuone kama mtaweza kupatana, eh?
Mwendee tu polepole venye mnaweza jibu vizuri.
Tumwende pole pole.
Ndivyo.
Akitukasirisha pia tunampeleka mbio, lakini kama ni mtu muungwana pia tutampeleka pole pole, eh?
Sawa.
Alisema mzee ni mkali, kwa hivyo tumpeleke pole pole.
Hello.
Halo Bwana Ben.
Hey.
Habari asubuhi ndugu yangu.
Mzuri.
Mimi naitwa Gidi na kupiga kutoka Radio Jambo.
Ehe.
Simuwahi kusikia Radio Jambo?
Eh.
Kuna mwanadada ametupigia simu, anasema anasononeka pale nyumbani, angependa kukuomba msamaha kwa sababu juzi amekutukana na amesema maneno ambayo haifurahishi.
Eh. Aha. Mm.
Anaitwa Dina, si unamjua?
Eh.
Ametuomba tumpatie tu nafasi. Unajua sisi hii patanisho huwa tunasaidia tu watu wale ambao wameleta shida zao.
Yes.
Kwani nini ilitokea ndugu yangu Bwana Ben?
Hiyo dada ni ile sijui shida yake inakuanga nini, kwa sababu ndio wewe unaweza muuliza kitu anakuwa mkali, anakutusi, anakuambia mambo mabaya, alafu baadaye anasema nisamehe.
Oh, kwa hivyo tunasema ni mang'aa.
Ni kitu tu anasema, atakutusi, atakwambia mambo, yaani ukiwa na hasira unaweza shtukia umefanya kitu kibaya, na after kukwambia hivyo sasa, wakati unanyamaza unasema sasa huyu ni mwanamke ama ni nini? Alafu sasa ndio anaanza kuregret, anaona ya kwamba umemkosea na kuomba msamaha. Yaani si mara moja, ni mazoea tu, amezoea.
Kwa sababu yeye anatuambia eti alimpigia mwanadada fulani ambaye labda alikuwa mke wako wa zamani, na hapo wakajibizana, alafu kisha wewe akakupigia, kisha wewe ukamsomea ni kwa nini alikuwa anapigia huyo mwanadada, na hapo ndio shida ilianzia. Sasa sijui kama ametuambia ukweli hapo.
Hapo ni ukweli.
Lakini licha hayo yuko hapa angependa kuomba msamaha. Dina,
Yes.
omba mzee msamaha tusikie.
Hello dad.
Mm.
Habari ya sai?
Yes.
Bila wewe siwezi ishi kweli. Naomba tu nisamehe. Tukae venye tulikuwa tu tafadhali.
Nikusamee leo, kesho umerudia yenyewe tu yenye ushafanya. Sasa nitakuwa nakusamea kila wakati.
Naomba last chance tu, nikirudia sasa utaamua lenye unaweza. Tafadhali.
Na unafikirianga yenye unaongea unaongeanga tu kwa sababu watu wao wanaongea.
Kutamkiwa maybe ilikuwa hasira but naomba unisamehe.
Sasa hata nikikusamea mimi kukusamea sikatai, lakini najua kesho ni saa hii tu unaomba msamaha, lakini kesho tena utarudia yale yale.
Hapana, sitarudia mali saizi niko kweli naumia sana venye niko mjamzito. Tafadhali.
Sasa ujauzito ndio unafanya unaomba msamaha, lakini kama ungelikuwa mjamzito ungeomba msamaha, ndio?
Hapana, ningeomba bado juu mimi nakupenda.
Msamaha kukupa nakupa tu, but najua hata nikikupea msamaha yenye umeongea tena yenye utaniambia tena kesho.
Nimekiri sitarudia vile kina jibu vitu.
Haya, wacha tuachie Mungu basi.
Bwana Ben, tunaachia Mungu namna gani jamani? Na mke wako ameomba tu msamaha.
Unajua nini Kid?
Niambie.
Hata akiomba msamaha hivi kesho tena atarudia. Si mara ya kwanza
Na ilianza kitambo vile mliachana ama imeanza juzi juzi?
tulikosana tu wakati, hata wakati nilimuoa hatukumaliza muda wa miezi 2. Tunaishingi tu maisha ya kung'ang'ana yani.
Si ni mke wako unampenda?
Not 100.
Sasa Bwana Ben, not 100 na mnaishi pamoja.
Unajua nini Kid?
Niambie.
Mambo mengine inakuchosha my brother.
Ndio maana kwa sababu ametuambia mambo mengi sana. Mara unamwambia hata kuku utapeleka kwao, hata sukari kijiko. Kijiko ya sukari haitafika kwao. Ai Bwana Ben jamani, hata kama umekasirika, eh?
Ni kunichosha bwana, alifika mahali akaniweka kwa ukuta my
Ama labda bado napenda yule mwingine.
Mimi nafanya nakaa kujoka kwa duka na kutoka huku nazunguka duka mbili, natokanga kama nimechoka. Sasa wakati nafika nyumbani, at least nataka nipate maji nioge, at least mke akuongelesheko vizuri. Sasa unafika nyumbani mambo mengine, yani wakati nafika jioni hata utamani kwenda nyumbani. Sasa inakufanya hata ukifika nyumbani hauna amani, unaomba Mungu ulale kupambazuke mapema tena urudi soko.
Kwa hivyo, hey, Dina, mme wako vile namsikia anasema labda urekebishe mambo fulani fulani pale, ili uweze kuleta amani kwa ndoa yenu, kwa sababu ya hiyo mambo ya sijui maneno mengi, kelele na matusi, inaonekana ndiye hapendi.
Yes, Bwana Gidi. Ndio.
Kwa hivyo unasema utakuwa unarekebisha hayo, eh?
Kuanzia leo nimerekebisha hata yona.
Kwa hivyo Bwana Ben, wewe pia rekebisha upande wako, kwa sababu yeye pia anasema una maneno makali ambaye namuumiza roho.
Yes. Yes.
Kwa sababu mlikuwa mmepanga kwenda kulipa mahari, wewe unamwambia hata kuku utapeleka jamani. Unajua inaweza shtua mwanamke.
Nimesikia ndugu yangu.
Bwana, rekebisha, mpende mke wako, muoneshe mapenzi, usiseme maneno makali ambaye namuumiza roho.
Yes, nimesikia ndugu yangu.
Umesikia eh? Okay. Kwa hivyo Dina, mume wako ni mtu wa kuelewa.
Yes.
Kwa hivyo vile amesema ameelewa, nafikiri kwamba mambo itabadilika pale nyumbani. Kwa hivyo ningependa uambie Bwana Ben maneno matamu ya mwisho tukimaliza patanisho.
Lakini mimi nakupenda sana kutoka ndani ya roho na sina mwingine. Sasa nilikuwa nakueleza ukiniacha afadhali niishi maisha yangu, but sitaweza kulea watoto wawili peke yangu. Nahitaji msaada wako please. Nakupenda sana. Naomba unizike na mimi nikuzike tafadhali. Ni hayo tu, kuwa na siku njema.
Bwana Ben, maneno ambayo ungependa kuambia Bi Dina ni gani?
Ndio.
Dad.
Na naomba Mungu atusaidie.
Wow, naomba Mwenyezi Mungu awasaidie. Okay. Hata sisi kama Radio Jambo Patanisho pia tunaombea kila laheri katika uhusiano wenu, na baada hapa mimi naomba muongee, mmalize hayo maneno mengine ambayo yamebaki na muendelee na maisha kama bibi na bwana. La, Dina, ningependa kuuliza swali hapo eh?
Ndio, Bwana Gidi.
Umefurahi tumeweza kupatanisha?
Lakini nafurahi sana, Mungu awabariki sana kabisa.
Umefurahi eh? Haya.